Sarah Obama, bibi yake aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama, amefariki dunia akiwa na miaka 99. Bi Sarah ambaye amefariki mapema leo Jumatatu huko nchini Kenya. Mawazo kuhusu mjukuu wake Obama yalikuwa yanaleta tabasamu kubwa usoni mwa Mama Sarah Obama. Sarah Obama alimchukulia mjukuu wake Barack Obama kama mtoto wa nyumbani nchini Kenya. Rais Obama alionyesha mapenzi kwa bibi yake pia. Obama aliwahi kumtembelea bibi yake mara tatu kabla hajawa rais wa Marekani na mara moja baada ya kuwa rais wa Marekani. Bi Sarah alihudhuria sherehe ya kwanza ya kuapishwa kwa Barack Obama kama rais wa Marekani mwaka 2009, na baadaye Obama akamzungumzia bibi yake tena mnamo Septemba mwaka 2014 katika hotuba yake aliyotoa kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Kutokana na mapenzi yake ya kuwa karibu na jamii, Bibi Sarah anaamini talanta ya kuongoza jamii iko kwenye familia yake, na ni kwa sababu baba yake Obama alijenga shule sekondari. Ingawa Mama Sarah hakuwahi kupata elimu, alitaka sana watu wamkumbuke kwa jitihada zake za kuchangia katika elimu. Mama Sarah Obama ameelezewa kuwa mama wa familia kubwa ya Obama na jitihada zake za kuhamasisha upatikanaji wa ufadhili wa shule kwa watoto wasiojiweza na yatima wengi. Mama Sarah Obama atakumbukwa kwa kazi yake ya kuendeleza elimu kwa watoto yatima. Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o amesema hayo akitoa risala zake za rambirambi kwa watu wa Kogelo. Salamu za rambirambi kutoka kwa viongozi mbalimbali zimeanza kuandikwa kwa familia ya mama huyo na Kenya kwa ujumla. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ametuma salamu zake za rambirambi na kumwelezea Sarah Obama kuwa mwanamke wa kipekee na mwenye upendo na aliyekuwa kiungo wa familia. Rais Kenyatta anasema alifurahia uhusiano wa karibu wa Rais Obama ambaye alimchukulia kwa mjukuu wake. Wakati wa uchaguzi wa Marekani, Bi Obama alimtetea mjukuu wake dhidi ya madai kwamba alikuwa Muislamu na hakuzaliwa Marekani. Chanzo cha habari hii ni BBC. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.